Ni vitu vingine hata mtu ukiwa mchungaji, unajua mpaka mwalimu wangu alishangaa. Kuniona mimi ananikuta anatembea barabarani, nasimamisha gari yangu. Mzee ingia, anaingia. Ah, wewe ni nani? Hanijui kabisa hao. Naondoka naye na gari mpaka namshusha, naweka kikao. Tena nikamwongeza kwanza hotelini. Hebu pata baba nimeshoba kula chakula mwalimu. Mimi mwanafunzi wako. Wewe mwanafunzi wangu wewe? Ha! Baba wewe mwanafunzi uko wapi? Naambia mimi Muhidini. Muhidini yupi? Muhidini Dauda. Wewe. Wewe Muhidini yule. Nilikuwa namchapa hivyo kama ndo mimi. Wewe unafanya biashara kama sio biashara. Mimi nafanya kazi ofisi kubwa. Ofisi gani? Kabla ofisi ya rais na marais wa marais. Ha! Akaniambia wewe Muhidini uko UN? Nikamwambia zaidi ya UN. Naambia nafanya kazi ofisi ya rais wa marais, mimi msemaji wake. Akaniambia uko Umoja wa Mataifa? Nikamwambia Umoja wa Mataifa cha mtoto. Mimi nafanya kazi ya ofisi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi msemaji wa ofisi ya Mungu. We! Akashangaa. We Muhidini, wewe umekuwaje mchungaji wakati wewe ni Muhidini? Oh. Kikwete kasema akili za kuambiwa changanya na zako. Nimejiongeza. Nimejiongeza mwanangu, nilipoona kwa kulipi nikageukia upande wa pili, kaona ngome inakubali, sasa niko level. Haleluya! Mwambie mwenzako acha kuganda. Unayumba mwanangu, sogea upande wa pili itakamata network. Wewe simu unaona network ikamate, bado umeganda hapo hapo, endelea kutuma message utaita haiendi. Sogea, jiongeze, nenda kwenye keep left pale, itakaa vizuri, message itaenda. Wewe vipi mwanangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejiongeza mwanangu. Nikakaa fresh upande wa pili nikakubali. Na wakati wa kuoa sikufanya makosa. Nilipojiona nimefeli darasa la 7 akasema nikitafuta aliyefeli hapa tutazaa mazezeta. Ukiwa wewe potelea mbali, tafuta mwenzako ambaye ni afadhali. Wewe potelea mbali, wao potelea mbali. Utashangaa watoto wanaozaliwa wote vichwa huruka dagaa. Oh, nikajiongeza. Nikaona hapa ili ikae vizuri, nikamchumbia mwalimu. Wewe teacher, wewe huna akili, wewe ndio mwenzako ambaye hajui. Oh, teacher atakusaidia. Tena bwana alikuwa mteja wangu wa mkaa yule teacher, namkumbuka. Nikikumbuka mapenzi yangu na mke wangu huwa nashangaa, mimi nilikuwa namuuzia mkaa, alikuwa mteja wangu. Teacher vipi mkaa ananunua? Unajua wanawake, wewe wanawake kwa yule usipate shida. Wewe wanawake wapendelee tu. Gunia lake namjazia na kilemba juu. Wanapendaga vya bure napelekea. Kumbe mwenzake na jambo langu. Wewe wanawake wanajua akishaona mwanaume kila kitu anamuongezea ongezea, anampa kitu, huyu atasema tu. Nikaongeza ongeza, siku na hiyo nikajitia uchokozi. Teacher wewe mume wako yuko hapa? Ah, mimi ushakuta mwanaume hapa. Mimi sina mume. Hujaolewa? Safi. Nikaenda kajipanga mwanangu. Ah, kuongea na teacher, walimu wakorofi, wana maringo walimu. Kama kuna wanawake wanaringa walimu. We, umpigie mahesabu kweli mwanangu. Sikio katafuta mkaa mzuri mzito mwanangu. Bonge la kilemba. Sikio nikaliongeza sana. Nimekuja huku mbavu zinaniuma kwa kubinyana nalo. Nikaliingiza mpaka pale gunia. Ah, leo unaonekana mkaa leo nikasema, ah, si unacheki teacher huo. Sasa huu bei gani? Kama leo bei kubwa sana. Maana si unaosa hana niliona gunia kwa bei gani? Kama sasa teacher usipate shida. Yaani hapa leo nataka nikurahisishie mambo. Wewe chukua mkaa na mwenye mkaa. Una maana kama wewe beba mkaa na mimi mwenye mkaa tuishi wote. Akaniambia, hebu acha utani kama oh. Nikamtupia gunia afu mimi nikaondoka zangu ile sikudai hela, kapanda basikeli yangu bomba. Nishakueleza. Mimi naondoka zangu. Nikaishia zangu. Siku napitia tena kama siku tatu nampitia. Sasa teacher ndio majibu yako vipi? Wewe mbona sikuelewi? Ah, wewe mtu mzima teacher bwana, wewe vipi? Wewe teacher mzima usielewe. Mama.
Ya kazi hapo mwanangu, nikachukua teacher yule. Tena mwalimu wa chuo cha ualimu. Hey, ala. Wewe unaogopa kuboa mwalimu kwani unaoa shule? Achana naye bwana. Wewe shule wala wizara ya elimu unamuoa mwanamke. Wewe hata kama ni mwanamke ni askari polisi, wewe msimamishe mwanangu, msubiri tu. Vigezo na masharti vizingatiwe, msubiri kabadilisha nguo zake za kiaskari polisi, kilauni kaweka pembeni, kati ya kitenge hapo hapo, dada samani na mazungumzo. Hey! Akiwa kwenye magwanda mwanangu noma. Ile shida. Unamgoja kwanza kayatoa kaweka pembeni, katia nani yake kilemba chake na mavitenge yake, sister na jambo langu. Unatia story. Nikapata teacher mwanangu. Alishio mbaya. Akanisaidia tuition. Sasa wewe utafeli vipi mwanangu? Tuition mpaka kitandani, ndio maana hali yangu sio mbaya sasa hivi. Niko fresh, teacher naye. Akaniambia kwanza acha uzembe, nenda British Council hapa Dar es Salaam kapige brush. Nikapiga kidogo pa pa pa. What do you say? Yes. Haleluya. Bwana mwanangu Kibaka kapata teacher. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhana. Angalau vitoto nilivyovizaa vichwa vimekaa fresh mwanangu. Maana si vina compare huku na huku. Vimenisaidia vyenyewe, vimekuja mpaka chuo kikuu Mlimani hapa, angalau vimenitia moyo. Lakini ningetafuta mwenzangu mtolo wa shule kama mimi, lo. Mtoto piga piga na wewe shule haendi. Nini karithi? Wakati unamwadhibu mwanao hataki shule, kumbuka nyuma wewe ulikuwa unaenda. Ukiona haendi ujue kadabo. Amerisi mambo yako. Wewe maisha mengine ya watoto wanachukua kutoka kwa wazazi. Sasa usio unampiga sana, wewe unaangalia huku nyuma piga, lakini hata mimi hivi hivi, haya mwanangu tulia. Si unajijua mwenyewe hali ilikuwa hiyo hiyo. Wataka ende shule wewe uko unaenda. Mungu akabadilisha ufahamu wangu na IQ zangu zikaanza kutengenezwa, ubongo ule ule ambao ulikuwa hauna uwezo. Nafikiri zamani ulikuwa ubongo wangu ulikuwa ni MB5. Hauna kitu mwanangu. Ndipo ingia kwa kamanda manyota Yesu. Yesu akatoa memory ya MB5 akanichomekea mwanangu terabyte. Bwana mwanangu una download ya lijai. Haleluya. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Wakakushangaa watu hawataamini. Yaani kama unavyonishangaa mimi ndio habari ndio hiyo. Hivyo hivyo. Yaani unanishangaa ndio Mungu ameingilia kati. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kutoka kuwa ya chini ukawa mtu wa juu. Usikate tamaa, bado lingaliko tumaini. Alivyovuta samaki Simoni, akaona samaki wamejaa, akaingiza kwenye mtumbwi, akajaza kwenye mtumbwi. Biblia inasema mtumbwi ukataka kuzama. Akawapungia mkono washirika wenzake. Bwana mwanangu, ingiza timu faster mwanangu. Masela wakaja. Wala bwana sema kama acha kushangaa shangaa mwanangu, ingiza mzigo kwenye mtumbwi wenu. Wakaingiza na wakwao. Biblia inasema mitumbwi yote miwili ikataka kuzama kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Ndiyo message ya kwanza iliyomfanya Simoni aokoke. Ndipo Simoni anamwambia Yesu maneno haya: Bwana mkubwa, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Hapa niliposhapiga ndumu nimezimua na msasa. Simoni anajiweka wazi mbele ya Yesu. Sikiliza nikusaidie mtu wa Dar es Salaam. Ukikutana na Yesu, jambo la kwanza ni toba. Simoni akafanya toba, Bwana mimi ni mtu mwenye dhambi, naomba msaada wako. Ukija kwa Yesu lazima utubu dhambi zako. Yesu yuko tayari abadilishe historia yako. Yesu akambadilishia kazi. Akamwambia nakupa kazi hii unayoipenda ya kuvua, isipokuwa utakuwa unavua watu. Na jina lako nalibadilisha kutoka kuwa Simoni utaitwa Petro. Yesu anapata wanafunzi wake kwa mara ya kwanza. Hawa jamaa walichoka, lakini kwa Yesu walifanikiwa dakika za mwisho kabisa. Inawezekana umechoka kwenye maisha yako, umesumbuka. Unajua kuna watu wanaishi Dar es Salaam mpaka kurudi mkoani anaona aibu. Si unajua uko Dar, na watu wa mikoani wakijua uko Dar wanajua watu wa Dar wana hela tu. Kila anayekaa mikoani anajua Dar huku ni hela tu.
Na wewe ukitaka kuwapigia, kuwatumia simu hata kupeleka Facebook, siku ukinunua kashati kako kamtumba, unaenda baharini unapiga face, unawarushia, unajua, unaona jamaa ana hela, kumbe maskini ya Mungu. Naongea niko madhabahuni, nimebeba zege mji huu. Nimezibua vyoo vilivyojaa mji huu. Mimi hapa kama naongea uongo, Mungu aniadhibu hapa hapa nilipo. Nimezibua vyoo vilivyojaa mwanangu. Nipate hela niingie kwenye kipindi kile miziki ya zamani, Sikinde ngoma ya Ukae na Msoto, Polisi Jazi, Polisi Barracks pale. Nilikuwa naingia miziki yangu ya zamani miaka ya 80 hiyo. Hamna kitu. Kila tukifanya hamna. Lakini Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Hata ukipewa kiwanja kukijenga huwezi. Maana mifuko mitano ya simenti kununua huwezi. Sema tu mchungaji, sio mifuko mchungaji, hela ya kula ya leo sina. Unanielewa mwanangu? Yaani dai iko hivyo. Sio usizungumzie mfuko mchungaji huko mbali, hela ya kula mwanangu buku na jelo. Hamna. Mtafanyaje? Wewe unazungumzia mfuko mchungaji, wewe mfuko wa simenti mbali. Buku na jelo mwanangu shida. Wanaume wanapiga siku mbili ajala hapo. Unafanyaje? Dar es Salaam nimepata shida, nimekaa hapa na pafahamu. Ni mji mzuri kweli, una mzunguko wa hela, lakini mwanangu ikubali siku hiyo, kuna siku hamna mzunguko. Unatoka unaenda kutafuta kazi ya kusafisha mtaro hupati. Kusaidia fundi kumpatia fundi matofali tu akusaidia kupata waka hamna. Dai. Unafanyaje? Usikate tamaa. Bado lingaliko tumaini. Yesu bado yupo, anaweza kafanya jambo kwenye maisha yako. Hii message, ujumbe huu, mahubiri haya katika mkutano huu, kuna watu wameandaliwa na Mungu, ataka awatoe kwenye maisha walionayo, awapandishe, awaweke mahali fulani. Ni wao tu wenyewe hawajui. Unajua mimi mpaka nakumbuka naingizwaga pale gerezani kuwashuhudia wafungwa wenzangu pale, kwamba huyu jamaa alikuwa kafungwa hapa. Wanavyoniona unashangaa, bwana mwanangu ulifungwa pale selo namba 6 mwanangu. Nilikuwa nalala pale. Selo namba 6 nilikuwa nalala ile. Wanashangaa bwana mwanangu, nawapa story za pale zote, kona zote, nikiwa nao nimekaa maskani wako mbali, maskani hebu kaa kule pembeni, niongee na jamaa zangu. Naongea mambo ya kijela jela na wenzangu, bwana mwanangu, tulikuwa tunapiga ndumu kule chooni. Unacheki bwana, ai bwana mwanangu ndio, ai bwana wewe nakukubali ulikuwa hapa gerezani. Kete mwanangu ulikuwa unazificha na mimi tunazisunda kwa mtindo huu. Chukua nani unapiga hapo uko fresh. Bwana bwana mwanangu tumekukubali uko fresh. Sasa kutana na Yesu. Yesu anabadilisha historia ya maisha yako. Nimekwenda Kigali Rwanda, serikali ya Rwanda ikanipeleka kwenye lile gereza la genocide. Wale watu nikaenda kuwahubiria pale. Mpaka sasa hivi ni marafiki zangu waliookoka ambao niliwaongoza sala ya toba pale gerezani. Yesu akatenda muujiza akawatoa. Na ndio maana unasikia nilikuwa nakwenda Rwanda mara nyingi kuhubiri, kwa sababu wale jamaa ambao niliwahubiria wakaokoka pale gereza la Rwanda, ambao walikuwa kipindi cha mauaji kile, Yesu amewaokoa, amewabadilisha maisha yao, na sasa hivi ni wachungaji wakubwa wako Kigali, wanaendelea vizuri. Sasa tunakushukuru sana. Mungu anaweza kafanya kitu kwenye maisha yako. Usiamini, usijikatie tamaa. Yaani nikifika Rwanda palikuwa naheshimiwa. Nakaa na kunywa meza moja chai na mawaziri wa Rwanda. Na nzuri zaidi Yesu akanipa big hapo mwanangu. Bodyguard mmoja wa Rais Kagame alikuwa hawezi kansa, ameenda kupelekwa mpaka Uingereza, imeshindikana kwa kansa yako, hali yake ni mbaya. Kwa mara ya kwanza namuona jamaa yule ameleta mahilizi yake, malete yote matakataka kama anataka kupona, akaleta hilizi zimejaa kwenye kifuko cha rambo. Sasa nimepewa huko Kongo DRC, lakini tatizo liko pale pale. Nikamwombea tukamaliza. Ndani ya miezi mitatu akapona kansa ile. Ndio maana nikawa naitwa mara nyingi kule, kwa sababu sasa nina nafasi ya serikali, nikifika pale naingizwa, naongea na mawaziri. Darasa la saba ni feli mwanangu. Kutana na Yesu nakaa meza moja na mawaziri wana masters zao. Unaona ujiko wa Yesu. Yesu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi umekaa katika viwango gani. Yesu anaweza kukutengeneza. Leo ukawa bonge la mtu mkubwa, wakakushangaa watu hapa. Unakuja na ndinga lako mwanangu unalisimamisha pale. Unakuja kuwatembelea basi mwanangu vipi? Safi wewe. Bwana ni wewe ndio mimi mwanangu. Uko wapi hapa? Ngome imekubali mwanangu. Hapa mambo imekaa level mwanangu. Unawapia kwanza kumi kumi pale majaba. Bwana mwanangu anakucheki mara tatu tatu, umefanyaje? Mambo ya Yesu haya. Yesu anaweza kufanya mambo mpaka leo.
Nikirudi kule kijiweni kwangu Korogwe sometime, siwaachi wale masela, bado hawajaokoka lakini siwaachi. Nawapitia mdogo mdogo. Bwana mwanangu vipi? Bwana mwanangu pastor, tuna bado tupo. Na watupia tupia pale angalau wanashika shika mshiko na kupiga supu kidogo. Kwenye mkutano wanakuja wanashangilia, bwana mwanangu kijiwe chetu Mungu amekijua, ametutolea bonge la pasta kijiweni kwetu. Eti wanasema kijiwe chao Mungu anakijua, kajachagua pasta kwenye kijiwe chao. Kwa hiyo Mungu anajua kijiwe chao. Kuokoka hawataki. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi umesimama kwa miaka mingapi, usikate tamaa. Tweka paka kilindini, fanya kazi tena. Mungu ataingilia kati maisha yako, atakufanyikisha. Sikudanganye mtu, fanya kazi, Mungu ataingilia maisha yako, Mungu atakuwezesha. Asije akakudanganya mtume wala nabii wala mchungaji akakwambia njoo nikupe mafuta ya baraka. Muongo, tapeli. Hakuna mafuta yanayompa mtu utajiri. Hakuna chumvi inayompa mtu utajiri. Hakuna kinachokutakiwa ukutane na Yesu. Unamuomba Yesu, fanya kazi, atabariki kazi ya mikono yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wewe una hela, mtu anakuambia lete chumvi, lete mafuta na hela shilingi kadhaa. Ha? Yaani nilete na hela tena? Tapeli mkubwa wewe unayetumia jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Biblia nzima hakuna mahali Mungu tena Biblia inasema mmepewa bure toeni. Wewe hujashituka tu. Wewe hujashituka tu. Ha? Wewe mmepewa bure toeni bure. Wewe unaambiwa lete hela. Ha? Unaliwa mwanangu, Biblia nzima isemi hivyo. Biblia isemi hayo, fanya kazi nitabariki kazi za mikono yako. Haleluya. Bwana, usinichukulie poa, mimi napiga kazi. Ukinikuta hapa nikirudi kanisani kwangu napiga kazi, niko shambani nalima mimi. Mimi napiga kazi kweli mwanangu shambani. Wewe utanichukulia poa tu, oh, mchungaji ni sadaka. Sio sadaka mwanangu. Kuna sadaka za Bwana naendelea nazo. Lakini shambani napiga kazi kama kawa. Situlii mwanangu, natafuta hela. Wewe umetulia tu. Wewe upeleke upewe mafuta kwenye kichupa uombewe upate hela. Utasubiri sana mwanangu, mvi zitatoka kwenye macho. Hela upati. Na watu wa siku hizi hela zao hawaweki mfukoni, kwenye simu. Akiibiwa ibiwe boda, haibiwe Vodacom na Tigo na Airtel, yeye haibiwi. Anataka hela yake saa zote. Wewe mambo ya zamani yale kumpiga mtu ngeta, leta hela. Siku hizi watu washashtuka, utapigaje mtu ngeta hana hela? Anakuwa na kasimu kake kanoke ya tochi. Kikaangalia kwenye salio kana hela, haitoki. Iko mule, password huijui. Watu wameweka hela zao huko, huwezi kumpiga ngeta tena siku hizi. Watu masuala ya ngeta zamani, sio sasa hivi. Watu wameshtuka. Usikate tamaa. Yesu anaweza akafanya jambo hata leo. Haijalishi umevuta bangi. Mimi nilikuwa mvuta bangi, muuza bangi, muuza ndumu. Mimi naongea hatari na polisi wapo, wananijua. Hata nisiposema wananijua, nilikuwa muuza bangi, wananijua. Nilikuwa navuta bangi, wananijua. Wananijua. Nilikuwa jambazi wa kutumia bunduki, wananifahamu. Wamenikamata na bunduki yao, wananijua. Serikali hii wananijua. Kana sema uongo hawajanikamata. Si niko hapa. Wananijua nilikuwa jambazi sugu. Kwenye magazeti nilikuwa naandika wao. Lakini Yesu kaniokoa. Leo siogopi kuongea hadharani kwamba nilikuwa jambazi wa kutumia bunduki SMG. Yesu ameniokoa. Niko mahali hapa nahubiri habari za Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Nataka nikuombee Yesu aingilie kati. Kwanza simama kwa miguu yako afu sogee karibu. Nikupe ushuhuda kidogo wa ndugu zangu wachawi.